Stara Zedi, Sister Wastara, mama.
Safi, niambie.
Uko poa?
Kabisa yani.
Kumbuka kama wiki moja tu hivi nyuma tumepiga story, pia Zedi nimepiga naye story sio siku nyingi, lakini kitu ambacho tulikiongea, I think kuna point moja ambayo ndio imechukuliwa sana na watu, point ambayo tulizungumza kuhusu binti Kiziwi. Pia naona hii message kama binti Kiziwi kaipokea tofauti. Kwa upande wako umeonaje baada ya kutokea vile?
Ndo kama unavyosema mtu kaelewa tofauti. Na yeye pia kaongea maneno ya kejeli, kaongea alivyojisikia, na mimi niliongea ninavyojisikia. Yapo ambayo mimi nimemkera na yeye yapo ambayo amenikera. Kikubwa kile nilichokitoa warning ndo anatakiwa yeye kikae kichwani mwake kwamba mimi sitakiwi kujiingiza katika mahusiano ya Zedi. Kama kuna kazi na inanihusu basi nitafanya kazi na atalipwa kama vile mfanya kazi au kama vile video queen hivyo yani. Baada ya hapo hakuna kitu kingine kinachotakiwa kiendelee baina yake na Zedi. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye atajibu anavyojisikia na mimi nitajibu ninavyojisikia. Yani kama vile analeta ukaidi, na akileta ukaidi na mimi nitamuonyesha ni ukaidi unaishiaga vipi yani.
Inawezekana hukuongea kwa nia mbaya, lakini inaonekana kama litafika mbali kwa sababu tumesikia pia anasema kwamba atachukua RB na mtapelekana polisi. Huoni kwamba inaweza ikaleta athari kwa upande wako?
Sijamzuru, sijamkaribia, sijampiga kofi, sijamfanya chochote.
Kwenye maneno yako ulisema kwamba una uwezo wa kumchanachana mtu na VM.
Sikusema naweza kumchana chana. Niliulizwa hivi, umeshawahi kupigania mapenzi? Nikasema ndio, nimepigania mapenzi, na nakumbuka ilikuwa sijui 2004 kitu kama hichi. Nilienda kumchana chana mtu viwembe, nimesema yani na kesi ilishaishaga kipindi hicho. Kwa hiyo nimemwachia kumbukumbu huyo mtu paka leo. Na nimesema hivyo kwa sababu nikipaniki sijuagi nitamhukumu vipi mtu. Na ndio maana unakuta katika kuongea niliongea vitu vingi kwa sababu ya hasira. Naweza nikaa pia nimeongea vitu vibaya. Lakini kusudio langu lilikuwa hili moja, kwamba binti Kiziwi fanya kazi na Zedi, lakini mambo ya mahusiano niachie mwenyewe. Yaani mimi tayari ni mbunge na nina jimbo langu, kwa hiyo sitaki mtu aingie katika jimbo langu, yani hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo kama yeye alinielewa tofauti atabaki kuwa hivyo, lakini mimi sikusema kwa nia mbaya. Nimetoa warning kama mtu mwingine yoyote angefanya hivyo. Labda kibaya ile kusema kwenye mitandao, na ndo mimi nimeona njia rahisi ambayo yeye itamfanya aogope, na nimeongea vitisho ili kwamba yeye aogope. Kwa hiyo naweza nikawa nikavifanya vitendo au nisivifanye, lakini nimetoa warning tu. Sasa unipeleke polisi kwa sababu ya maneno wakati sijakuhukumu?
Zedi, kwa upande wako wewe bro, baada ya kauli ya sister kutoa warning na nini, wewe ulilipokeaje? Lakini pia vipi kuhusu uhusiano wako na binti Kiziwi kwa sasa?
Siku na yale ambayo tuliongea kwa ajili ya kidogo kutaka kuliweka ili sawa, kwa sababu hitilafu si jambo zuri sana. Sawa, kwa hiyo nashukuru tumeongea, tukasikilizana, tumeelewana mpaka hatimaye tunaweza kufika hapa kidogo tukiwa tunatabasamu, basi ujue kidogo mambo yamekaa sawa sawa. Upande wa mtoto wa kike nilimueleza pia hali halisi iliyopo, kanielewa pia, lakini maximum mimi na yule tumebaki kama ni marafiki tu wa kawaida, kwa sababu point yetu kuliko ni kufanya kazi na tumefanya kazi kwa pamoja, na nia yangu pia ilikuwa ni kumsaidia pia apate maisha yake tofauti. Nia ilikuwa ni hiyo tofauti, yani sikuwa na kitu kingine cha ziada tofauti na uhalisia wa kitu ambacho nakihitaji, anisaidie nimsaidie basi.
Mshikaji sasa wa Zedi na binti Kiziwi, simu, kukutana na kumiti, masuala pengine ya kazi na nini, utaendelea kuwepo au ndio utapungua?
Anakoenda ni naye, hususani akienda kwa wanawake simuache, yani ni hivyo.
Wewe ushapiga stop.
Biashara, lakini ni biashara tu, kwa hiyo lazima nilinde mzigo wangu.
Sasa lakini issue za
Zedi popote atakapokutana na binti Kiziwi kwa sasa lazima uwepo.
kwa issue ya marafiki, kuna ubaya kwa issue ya marafiki.
Lazima awepo.
Yaani nimesema mwanamke yoyote kuongea biashara lazima niwepo. Yeah, hata binti Kiziwi kwa sasa hivi, yani chochote kitakachoendelea kwenye mambo ya kazi, yani lazima niwepo, yani saini yangu ianguke.
Sasa hii ni sehemu ya kazi au ni wivu sasa?
Hii sehemu ya kazi.
Yeah, Sister Wastara, unafanyaje kwa mfano kwenye simu ya Zedi? Unaitembelea simu ya Zedi na kuona kwamba labda kuna miti zinaendelea kati yake na huyo mtu au unafanyaje?
Sisi kwenye mahusiano ni kawaida, kila mtu yuko free kushika simu ya mwenzake kwa sababu hamna anayefanya kitu kibaya. Na pengine hizi mambo ya kushika simu ndo nimeweza kuona kwamba binti Kiziwi anataka nini kwa Zedi. Lakini pia ni vizuri inakupa uaminifu yani, kwa sababu simu yani ni kitu kimoja kina siri kubwa sana. Ndio maana ikaitwa simu ya mkononi, ni kitu cha mtu. Kwa hiyo ikifikia hatua kwenye mahusiano, mume wako anakuwa free anakuachia simu na wewe unakuwa free, basi nyinyi mnajiamini, hamfanyi kitu kinyume. Kwa hiyo nashika kama kawaida na yeye kwangu anashika kama kawaida.
Moja kati ya kitu ambacho nimekiona ni surprise. Ilikuwa tu ni story za mtandaoni kwamba inawezekana wewe na Zedi mpo katika mahusiano, lakini tukasikia mara sijui mdogo wako ndo aliolewaga na Zedi, ni story tu ambazo zilikuwepo. Je, mahusiano ya Zedi na Wastara yalianza lini?
Muda sana lo. Yaani tulikuwa wadogo kabisa.
Isa.
Kabisa miaka 2008 na 9 huko. Kwa hiyo yalikuwa na sio mara moja yani. Yalikuwa mtu kaoa, mtu kaolewa, imekuwa mtu kaoa, kaolewa, imekuwa mtu kaoa, kaolewa, mpaka mwisho wa siku tumekaa ili kumalizia uzee yani. Tayari miaka inaenda 30 na kwa hiyo tunaomba Mungu atulinde, ndio maana sitaki takataka yani, nasafisha. Ili huku nilikuamua kumalizia uzee wangu basi nikae kwa amani.
Unachokizungumza sasa hivi na unavyopiga pini wale watu kama ni wivu fulani hivi. Je, kwenye kipindi ambacho hukuwa na Zedi, hukuwa unamuonea wivu na maisha yake ambayo alikuwa anaendelea nayo ya kimahusiano?
Tulikuwa tuna makubaliano wenyewe. Yaani mimi na yeye tulikuwa tuna makubaliano yetu. Kwa hiyo yeye pia alikuwa hanionei wivu nikiwa na mtu yoyote, alikadhalika hata mimi, kwa sababu tulikubaliana hivyo. Lakini kuonesha wivu kwa mpenzi wako, kwa mme wako, yani ni kitu cha kawaida, yani na ni lazima, kwa sababu wivu kwanza ni suna kidini. Na kwa nini usiwe na wivu? Ina maana umpendi? Kwa sababu niko naye karibu, lazima nimuonee wivu. Na alipokuwa mbali alikuwa huko, yani mambo yake yanaishia huko kwa yani usishi mimi. Lakini sasa hivi chochote anachokifanya kinanihusisha. Kwa hiyo kikiwa kibaya nitafanya hukumu, kikiwa kizuri nitaongeza sifa, kama hivyo.
Mlikuwa na makubaliano. Hii ina maana kwamba mahusiano yako na Sajuki ulikuwa nayo, lakini Zedi pia alikuwa na maisha yake ya ndoa, lakini kila mtu alikuwa anajua kwamba kuna mkataba fulani utakuja kupinduka Zedi.
Sio kila kitu unaweza ukakifahamu mbele kikoje. Vitu vingine huwa vinatokea, lakini Mungu pia anakuwa na sababu zake fulani. Yeah.
Lakini ulikuwa katika maisha yako ya ndoa, lakini ukikumbuka kwamba kuna siku moja utarudi kwa mama.
Hili linaweza likawepo ama linaweza lisiwepo pia. Kibinadamu yote yanawezekana. Kwa hiyo siwezi kusema ati kwamba ilikuwa kitu fulani, hapana. Unajua hisia kama zipo zipo tu siku zote, sawa, na kama hakuna basi hakuna. Mpaka kufikia hatua pengine tunaweza kusimama tena sehemu kama hii, manake huwezi jua vichwa vyetu vilikuwa vinaongea nini kabla ya. Kwa hiyo huenda kupitia aina mazonge ambayo pengine labda tumekutana nayo, tukawa hatuna sababu za msingi tena za kuamua kuwekana mbali, nikawa ni bora tukae karibu, tupeane tu faraja tu hivyo.
Sister Wastara, cha mwisho kwako, kuwepo katika uhusiano na Zedi, unafanya nini kuhakikisha kwamba jina lake linaendelea kuwepo hapa ambapo tunamuona sasa, sio tena tunamuona Zedi yule kimya na nini na nini. Sio mahusiano tu ya kimapenzi.
Na nafikiri mmeona kwanza yani ile bidii ambayo mimi naionyesha kwenye kazi yake mpaka sasa hivi, toka mwenyewe ameamua sasa nataka nirudi yani kwenye public, kazi zangu nizirudishe. Na pia nimetumia nguvu kubwa kuhakikisha anarudi. Kwa hiyo kazi zinaendelea, yani atarudi kikazi na atafika pale ambapo anapopataka, kwa sababu kwa upande huo niko vizuri sana kumpigania mtu aweze kufanikiwa katika kazi yake. Kwa hiyo mimi nitapigania na nitaendelea kupigania mpaka siku ambayo Mungu mwenyewe ataamua labda kututenganisha. Lakini kwa sasa hivi naendelea kumsimamisha na Mungu atamjalia inshallah, kwa sababu tayari alikuwa ni mtu mkubwa na bado ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kitendo cha kukaa tu kimya na kurudi tena bado na mashabiki wake. Kwa hiyo tunachofanya sasa ni kumuongezea mashabiki na kuweza kupata show mbalimbali nini ambazo zinaweza kuingiza mpunga. Kwa hiyo niko vizuri kwenye upande huo. Management iko vizuri.
Swali la mwisho kwa kila mtu, neno tuseme ni neno moja kwa wale wakosoaji wa Instagram. Nianze na Zedi.
Kila mtu ana uhuru wa kuongea bwana, waache tuongee.
Ache tu.
Waache tuongee.
Sister Wastara.
Kweli tuache waongee, lakini wajue tu wivu ni suna na sitaacha kuongea kukitetea cha kwangu. Yaani hakuna kinachonifanya nijali kupitia watu wanao comment au kunitukana. Ninachojali mimi cha kwangu na kimudu vipi au na kidhibiti vipi. Kwa hiyo sijali wanaongea nini, na wajue tu wivu ni suna huko kwa Wakristo na kwa Waislamu. Yaani usipomwonea wivu mume wako ni umpendi. Kwa hiyo aniache.
Shukuru kwa tena.
Lakini mwisho wa nne.
Sasa hivi wangapi?
Si ndio tumeanza hivi?
Tumeanza.
Kiwa ndoa mimi mwenyewe nitaenda kulipa mahali.
Ndio pressure itapanda kabisa mama. Maana hapa sasa hivi tu tunaona moto.
Yaani unaelewa maana ya ndoa? Ndoa umemhalalisha yule uliyekuwa naye kwenye dunia nzima na umetenda haki ambayo Mwenyezi Mungu anataka. Kwa hiyo kitendo cha hata binti Kiziwi angekuwa amefunga naye ndoa, yani ingekuwa easy, yani tungekuwa tunatembeleana, tunacheka pamoja, lakini kitendo cha kufanya sio ndoa, hichi lazima kinifanye nipige kelele. Lakini akisema anaoa wake wanne fresh tu kwa sababu ndoa, yani kikubwa aoe. Kwa hiyo anaweza kuoa.
Zedi akichola mcholo na binti Kiziwi leo, kesho tufanye ndoa fresh.
Aya, fresh, tunaweka mikataba tu. Bwana yeye unataka kurudi huko, basi mkataba wetu huu hapa. Fresh, namkaribisha.
Tunakushukuru kwa time yako bro, tunakushukuru kwa time yako.
Asante sana, sisi tunashukuru.